Ifikapo Aprili 19, watu wazima wote nchini Marekani watastahili kupatiwa chanjo, ametangaza Rais Joe Biden, ikiwa ni wiki 2 mapema zaidi kuliko lengo la awali na tarehe ya mwisho ya Mei Mosi.
We're now administering an average of 3 million shots per day.
Hivi sasa tunatoa chanjo kwa wastani wa dozi milioni 3 kwa siku, zaidi ya dozi milioni 20 kwa wiki. Jumamosi peke yake tuliripoti kuwa zaidi ya dozi milioni 4 za chanjo zilitolewa. Sisi ni nchi ya kwanza kutoa zaidi ya dozi milioni 150 na nchi ya kwanza kukamilisha kuwapatia chanjo zaidi ya watu milioni 62.
Chini ya shinikizo kutoka nchi nyingine kushirikiana chanjo, mapema wiki hii Biden alimteua Gayle Smith mratibu kwa ajili ya utawala katika majibu yake kwa COVID-19 ulimwenguni. Smith ni mtaalamu wa afya ambaye amekuwa akitetea kupelekwa nje ya nchi kwa chanjo za ziada.
American leadership is desperate.
Uongozi wa Marekani unahitajika sana, na mimi nina amani kabisa kwamba tunaweza kufanikisha hilo.
Wakati nchi nyingi za kipato cha chini na cha kati zimeanza kutoa chanjo kutoka China na dozi ambazo zinakuja kutoka COVAX, mpango wa Umoja wa Mataifa kushirikiana chanjo, wataalamu wanasema bado kuna mengi ambayo Marekani wanaweza kufanya mbali ya kutoa dozi za ziada.
It can help grow manufacturing capacity.
Inaweza kusaidia kuongeza uwezo wa uzalishaji kama lengo. Inaweza kuleta utaratibu na uwazi kwa soko la chanjo kote duniani ambalo haliko wazi, kuna vurugu na haliwajibiki kwa wakati huu.
Jumanne, Biden pia alitembelea kituo cha chanjo huko Virginia. Utawala wake ulizindua ushirika wa viongozi wa kidini na kijamii ili kushawishi Wamarekani wanaosita kupatiwa chanjo, kiasi cha asilimia 20 kwa mujibu wa ukusanyaji wa maoni. Wamarekani pia wameongezeka kupinga taratibu za kiafya, ikiwemo wale ambao walisherehekea ushindi wa mchezo wa basketball vyuoni mapema wiki hii.
We have over 60,000 new cases.
Tuna zaidi ya kesi 60,000 ambazo zinatokea kila siku. Vijana, watu wazima hivi sasa ndio wengi wanasambaza virusi, wanakwenda kwenye michezo, wanakwenda kwenye migahawa na mabaa.
Kwa mujibu wa White House, kiasi cha asilimia 40 ya watu wazima nchini Marekani wamepatiwa walau dozi moja ya chanjo na takriban asilimia 20 ya jumla ya watu wamekushapata dozi kamili. Sunday Shomari, VOA, Washington.